Shalom mpendwa mtazamaji, nakukaribisha Mwanamke na Uzao Wako katika kipindi chetu pendwa cha Mwanamke na Uzao Wako. Ni mimi tena Dr. Annie Alister, mke wa Kuhani Alister. Hapa ni Gombo Maranatha. Bwana Yesu Kristo anarudi upesi, yuko njiani. Na wakati tukiwa tunajua kwamba anarudi, yuko njiani, yuko mlangoni, sio njiani, yuko mlangoni. Akiwa mlangoni, kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaangalia. Tuko sawa? Tuko sawa katika habari ya nchi yetu ambayo tunasafiri na huko tulikopita. Tukaribishe Roho Mtakatifu. Ewe uliye mfalme wa wafalme, ewe uliye Bwana wa mabwana, ewe uliyeumba mbingu na nchi, niko ambaye niko. Wewe unasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu, na kuja kwa habari ya nchi yote, na kuja kwa habari ya nchi ya kuweka miguu, nami naileta kwa damu ya Yesu na kwa ajili ya kila anayetazama, nikiomba rehema kwa ajili yake, ili asikie kutoka kwako na kufahamu, na kwa namna moja au nyingine Mungu wa miungu kamvushe na kumpeleka hatua nyingine. Ninaileta damu ya Yesu Kristo juu ya kila sikio na juu ya kila jicho na moyo wa kila mmoja, na ufahamu wake ukafunguliwe, na Bwana achilia maarifa yaliyo sahihi, na mimi pia usinipite, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Tunaona kwamba katika kipindi chetu kilichopita mwanamke, tuliona kuna mahali tumeumbwa, kuna mahali tunaishi, kuna mahali tumekusudiwa kufika, kuna mahali tunatakiwa kuondokea katika sayari dunia hii na kurudi tulikotoka. Nia hii inaitwa ni nchi ya kusafiri. Walawi 25:23 ikiwa ndio main point, anasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa. Amerudia mara mbili, ina maana kwamba kuna uwezekano imeuzwa, lakini sasa isiwe kabisa kabisa, kwamba ikawa forever for good. Lazima kuikomboa. Anasema nchi ni yangu mimi mwenyewe, na ninyi ni wageni na ni wasafiri wangu. Kwa hiyo anapozungumzia hivyo, anamaanisha kwamba tunapozaliwa kuna mahali tunatakiwa tufike, tena tufike kwa wakati na tufike tukiwa tumelitimiza kusudi. Lakini katika habari ya kuuza nchi, na tunaiuzaje? Kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya unajisi, machukizo. Toka kwenye Mwanzo 3 tunaona kwamba baada ya nchi kuuzwa iliamriwa kuwa ile nchi tayari ni laana. Baada ya dhambi kuingia, ile nchi tayari ilikuwa laana. Na kama imelaaniwa, mlaaniwa ndiye anayemiliki na mapepo yake na vibaraka wake. Na mimi ambaye ni wa Mungu, na kama nimempa nafasi Mungu, nitamiliki pamoja na Kristo wangu. Lakini kama nimeiacha mikononi mwa shetani, mashetani yatakuwepo hapo, majoka yatakuwepo hapo, na mimi sitakuwa na changu. Lakini adui zangu ndio watakaokuwa na nguvu, kwa hao wanaomtumikia shetani na mapepo yao. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine, hayo mapepo na hayo mashetani yatakuwa pia tanzi kwangu, kwa sababu hayatakubali mimi nifanikiwe, mimi nisogee, mimi niwe juu, mimi nifanye hiki, na pengine hata uhai wangu mwenyewe ukawa hatarini. Na katika namna moja au nyingine tunaona pia hata maisha ya watu wengi yanakatika kabla ya wakati kwa sababu tu ya ile nchi kuiuza. Nchi ya kusafiri inapokuwa imeuzwa, ulimwengu wa giza unapokuwa umetamalaki nchi yote, safari yote, ina maana kwamba ndivyo ninavyokuwa kwenye kibano, kwenye Waamuzi 2 pale mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema nimeambiwa muondoe hayo, hamjataka kuyaondoa, hamjataka kuyaangamiza, na mimi nayaacha, yatakuwa mbavuni mwenu kama miba, tena yatakuwa kama tanzi hiyo miungu. Kwa hiyo inakuwa tanzi kwa wewe mwenyewe ambaye uliacha mikononi mwa shetani, uliacha mikononi mwa wachawi, uliacha mikononi mwa vibaraka wa shetani na mashetani yake, yanakuwa yanakuminya na pengine hata kukuondolea uhai wako uondoke kwenye dunia hii kabla ya wakati wa Bwana. Matokeo yake tunasema tu Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe jina la Bwana libarikiwe chochote, ila ni sisi wenyewe katika habari ya uovu ambao tumekuwa tumeutenda. Anasema nchi haitauzwa kabisa kabisa. Ndiyo kwamba tumeweza kuiuza kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya uovu ambao hapo mwanzo hatukujua. Leo tumeshapata neema ya kujua kwamba sasa tunaye Kristo, ile nchi ambayo tuliuza, ile nchi ambayo tuliacha mikononi mwa shetani, leo tunatakiwa kuikomboa. Anasema kuna yule mstari wa 24, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu. Kwamba napotakiwa kupamiliki Katika ulimwengu wa roho Mungu alitaka nimiliki heka ngapi, ardhi ya aina gani, nchi ipi, kama ni bara la Afrika, bara la Asia, bara la Amerika, wapi wapi, katika ulimwengu wa roho yapo, na kwamba nitaweza kumiliki pale tu nitakapokuwa nimetoa ukombozi. Lakini la sivyo ulimwengu ule mwingine unamiliki kwa sababu mimi ndiye niliyeuza. Katika Zaburi ya 24 nasema mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kama ni mali ya Bwana, kwa nini nimeiuza? Lazima nirudishe tena kwa Bwana. Nikirudisha kwa Bwana ni faida kwangu, kwa sababu Bwana anapomiliki mimi pia namiliki pamoja naye. Kama Bwana ninampa nafasi, Bwana anapokaa na mimi nakaa naye, natawala pamoja naye na kustawi pamoja na Bwana. Kinyume chake, ulimwengu wa giza ukimiliki, wale wa utawala wa giza, wafalme wa giza, vibaraka wa gizani, wale wote wanamiliki pamoja naye, na kwamba kwetu inakuwa ni bahati mbaya sana, tunakuwa katika vifungo vibaya. Tutaangalia Hesabu 25 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa tatu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaenda kuona jinsi ambavyo hawa wenzetu walisafiri, alafu wakafika mahali wakafanya vitu vingine tofauti. Tutaona hivyo, alafu tutajikagua kwa namna moja au nyingine. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa neno hili ili tuweze kupata ufahamu katika jina la Yesu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini. Anaposema akakaa Shitimu, hakuwa anakaa hapo. Wakaanza kuzini, walikuwa hawazini. Haleluya. Lakini tunaona sasa wamefika wanakaa hapo, na hapo wanaanza kufanya nini? Kuzini. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia kwa namna moja au nyingine, ukajifuatilia wewe mwenyewe tabia yako, labda tabia watoto wako, labda tabia mwenza wako, Ilianzia wapi? Fuatilia wapi? Mambo yaliharibikia wapi? Umri upi? Kwa nini umri huo? Kwa nini mahali hapo? Kwa nini kipindi hicho? Kwa nini wakati huo? Kwa nini eneo hili? Kwa ufuatilia, kwa sababu hayo yote yapo. Neno linasema kwamba wakakaa Shitimu, kisha wakaanza kuzini. Ina maana hawakuwa wanazini. Alafu nasema walizini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Haleluya, haleluya. Hawa watu tunaona kwamba taifa takatifu, wana wa Mungu wapendwao sana, na Mungu aliwaambia kabisa, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, kwenye ile Kumbukumbu la Torati 11:24, Kumbukumbu la Torati 11:24, kila mahali nitasoma, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, patakuwa penu. Kwa hiyo kila walipokuwa wanakanyaga, haijalishi nani alikuwa anakaa hapo, wana nguvu, wana ufalme, wana majeshi mangapi, walimilikishwa kwa kuwa Bwana aliwapa kumiliki. Lakini ghafla tunaona wamealikwa, walipoalikwa wakala, walivyokula ni najis, walivyokula vilibadilisha kila kitu kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye miili, mfumo wa miili yao ulibadilishwa ghafla na kuanza kuzini kama mbwa, na hapo hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Okay, unaweza ukafuatilia. Yamkini kuna mahali ulikuwa mzinzi namna hiyo. Hapo napo tunaona ulipopakanyaga hapo, nyayo za miguu yako ziko pale. Ulimwengu wa roho unaendelea. Maana shetani hafanyi kazi nje ya neno la Mungu. Anasema walijiungamanisha. Walipojiungamanisha wakaanza kuzini. Lile unganiko kwenye ulimwengu wa roho lipo kama halijakatwa. Bado lile unganiko lipo. Biblia inasema kila aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja na. Ulijiungamanisha na kahaba, ulijiungamanisha, ana miungo mingapi, ana madhabahu ngapi, ana vifungo vingapi, ana majini na mapepo yake mangapi, ana manoksi mangapi, ulijiungamanisha naye. Na yale maunganiko yale na majoka yake na mapepo yake na miungu yake na madhabahu zake na makaburi yake uko nayo. Na kwa namna moja au nyingine anasema pia kama alivyosema hapa kwamba kila mahali mtakapokanyaga kwenye za miguu yenu patakuwa penu. Kuna ulimwengu wa roho, shetani bado anaendelea kushtaki. Huyu pakwake hapa, unaona alivyojiungamanisha, unaona nyayo zake, ndolo zini hapa, ndolo fanya hivi, haya hapa, nyayo zake hizi hapa. Ni pako. Lazima kufanya ukombozi. Ndio maana nasema lazima kufanya ukombozi. Ulienda kwa mganga, anasema mmekanyaga kwa nyayo za miguu yenu, kila mahali mtakapokanyaga patakuwa penu. Shetani hatumii nje ya neno. Waganga wangapi ulizurura nao? Hapo pakwako.
Kwenye ulevi mara ngapi? Pa kwako. Wake za watu au waume za watu? Pa kwako. Ulifanya haya na haya na haya, pa kwako. Kwa ulimwengu wa roho ule anasema lazima kukomboa. Kwenye Walawi 25 mstari wa 24 anasema mtatoa ukombozi. Kama pakombolewi, ule ulimwengu wa giza ambao umeuziwa ndio huo utakao kuwa tanzi, kama anavyosema kwenye Waamuzi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Anasema kama muondoi, nimewaambia muondoi, mmekataa, na mimi siwaondoi, na watakuwa tanzi kwenu na miba kwenye mbavu zenu. Kama tanzi, unajua maana ya kitanzi, si unanyongwa. Na ndio maana anasema kwamba unaweza kufa kabla ya wakati. Sio unaweza, kifo kabla ya wakati, kwa sababu ya mahali ambapo ulimuuzia shetani au tulimuuzia shetani. Wazee, baba na sisi wenyewe tumeendelea kuuza, basi pameendelea kuwa tanzi. Tunaangalia kwenye Mwanzo 47 mstari ule wa 9 hadi ule wa 11 kwa jina la Yesu. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala zikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Huyu ni Yakobo. Sawa? Yakobo ni mbarikiwa, sawa? Kama wewe na mimi ambaye ni mtu wa Mungu. Lakini Yakobo hapa tunaona kwamba siku zake zilikuwa chache. Kwa sababu ya taabu, anasema yani ni za taabu. Yani ni za taabu kweli. Na ni chache katika taabu. Ana tena ni za taabu, wala sijafikiria miaka ya baba zangu. Ibrahim alikufa na miaka 170 na ngapi huko. Na babake alikufa sijui na ngapi huko, 101. Lakini za kwake ni chache. Kwa nini? Ukiangalia safari ya Yakobo ilikuwa ngumu sana. Kuanzia huku mwanzo anapambana na ndugu yake, anadanganya, anafika mahali anatoroka, na huku kote alipambana kweli. Anafika kwenye kuwa alipata shida kwa sababu ya vile ambapo alianza vibaya. Hakukomboa huko. Na kule nako akaingia, na yeye pia akaingia akafanyia utapeli hivyo hivyo kama alivyotapeli kwa mwenzake. Alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza, akachukua mbaraka wake, na tunaona kwamba huku naye anatapeliwa hivyo hivyo. Anatapeliwa, anageuziwa mwanamke, anaendelea kutumikishwa, na hata yeye mwenyewe anaeleza kwa Laban kwamba mvua ilikuwa kwangu, jua ilikuwa kwangu kuchunga. Kwa hiyo tunaona kwamba miaka yake hapa naizungumza kwamba imekuwa ya taabu, alafu ni chache. Kwa hiyo alikufa. Ndivyo ilivyo, ukweli ni huo kwamba nimezongwa na nguvu za waganga, nguvu za majini, nguvu za mapepo, mzigo unaolemea ni mkubwa. Ndio maana Mathayo 11:28 anasema njooni mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo ule mzigo, ile ardhi kadiri anavyosema imelaaniwa, kwa sababu kadiri ninavyokosea ndivyo ile ardhi yangu inalaaniwa. Mimi mwenyewe ni ardhi, mimi mwenyewe ni mavumbi. Kwa hiyo ina maana kwamba ile laana ni mzigo kwangu mwenyewe, kwa sababu ile ardhi yangu ni hiyo mimi mwenyewe. Ile ardhi niliyoumbiwa, laana zake ndio mzigo kwangu mwenyewe. Ninayotembea inavyoendelea kulaaniwa, inavyoendelea kulaaniwa, ni mzigo ambao baada ya muda mfupi sana, mtu miaka 40 na ngapi ameshazeeka, ameshachoka. Mtu miaka mingapi ndio kashakuwa kama kikongwe. Kwa hiyo ile ndivyo inavyoendelea kuwa mzigo, mzigo, kwa sababu kuanzia kizazi hicho na mimi nikaendelea humo, nikafanya hayo, yakaendelea kufanya laana kwenye ardhi, ardhi inaendelea kubeba laana, laana ndio unaoendelea kuwa mzigo, ndio unaendelea kuwa tanzi, ndio unaendelea kuwa miba mbavuni, unanisonga, unaniminya, unanikwamisha, unanizuilia, unaniharibia, na pia unanipeleka chini haraka sana kabla ya wakati. Unanifanya niwe dhaifu, unanifanya nisiweze kustahimili mapingamizi hayo, na kwa namna moja au nyingine naondoka kwenye sayari dunia kabla ya wakati. Tunaona miaka ya mwanzo, hata kama dhambi iliingia, dhambi ilikuwepo vizuri, na Mungu kweli alisema kwamba nitahakikisha mtu anayekosea hivyo anakufa. Dhambi iliingia kweli, na Mungu akasema utakufa, na kweli kwamba mauti iliingia na watu wakaanza kufa. Lakini ukisoma kwenye ile Mwanzo, anazungumzia jinsi ambavyo watu walikuwa nakufa miaka 900 na miaka 900 na miaka 900 na miaka 800, ikaendelea kupungua 700, 600, 500. Na kwenye Mwanzo sura ya 6, dhambi ilipozidi, Mungu akasema najuta, najuta, maana maovu yake mwanadamu ni mabaya, mawazo yenyewe ndio usiseme, muda wote anachowaza. Usizanie kwamba Mungu haangalii hata hayo mawazo, yamkini mdomoni hayajakutoka, lakini muda wote ukiangalia wewe huku unaoyawaza na Mungu kushoto kulia tofauti. Anapoangalia mawazo, huyu mtu anawaza na nini? Akigeuka tena akirudi, akitaka ya kwake humo ndani hayapo, ni mawazo ya kuzimu tu.
Ni mawazo ya mpinga Kristo tu, ni mawazo ya uzinzi tu, ni mawazo ya ulevi tu, ni mawazo ya utapeli tapeli tu, uongo uongo tu, uwazi ya mabaya tu. Hayo mawazo hayo Mungu anayaona. Kwenye Mwanzo 6 ukisoma utaona Mungu anakasirika. Anasema yani kila kusudi alilonalo na kila mawazo ni mabaya tu. Najuta hata, najuta. Ndipo hapa akakata miaka, akapeleka ikawa miaka 120. Lakini sasa hivi hata mtu kuifika hiyo miaka 100 ni kazi. Daudi alisema kwamba miaka ya kuishi najua kabisa ya kwamba ni 70, mtu akiwa na nguvu 80. Hiyo aliyosema Daudi ndio sasa hivi hata kanisa nalo tunaisimamia hiyo. Lakini ukweli kwamba Mungu hajasema hiyo miaka 70 wala 80. Mungu amesema kwenye Mwanzo 6 miaka 120. Ninaghairi, sitaki tena waishi miaka mingi kwa sababu wanachofanya ni bala na juta na punguza. Lakini sasa hata hajasema bado miaka imeendelea kula yenyewe. Haleluya, Mungu atusaidie katika hilo. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa habari ya dhambi hizo ardhi inakuwa inauzwa, mapepo yanamiliki, majini yanamiliki, mashetani, majoka, mizimu, sijui nini na nini, na hayo yanakuwa tanzi, na hayo yanakuwa miba, na hayo yanakuwa hayaruhusu kwenda mbele wala kuishi maisha marefu, na wala sio kwamba Mungu abarikiwe wala hakuna kitu kinachoinuliwa kwa habari ya hayo yanapokuwa yanatimia mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu sio mpumbavu, Mungu sio mjinga. Ni kweli kwamba kifo, lakini Mungu hawezi kupanda mazao yake shambani. Akapanda mahindi, hata kama hajakomaa kashayavuna, kashayavuna. Kwani aliyapanda ya nini? Kwenye Isaya 66:9 anasema mimi siwezi kuleta mtoto karibu na kuzaliwa alafu nisizalishe. Ndivyo hivyo hata mtu hawezi akamleta duniani kabla hajatimiza ile kusudi alafu ameshaondoka tena kambeba. Hapana, mimi naogopaga kusema hiyo. Tena naogopa kabisa. Mungu atukuzwe katika lipi? Nina uhakika, kama sina uhakika kama kwamba hapa Mungu anainuliwa, sisemi kabisa jina la Bwana libarikiwe. Na nyamaza kimya wakati wa mazishi. Na nyamaza, nafunga kinywa changu. Eti kwamba Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati jina la Bwana libarikiwe pale, mimi waga nafunga kinywa changu. Sisemi. Kwa hiyo mpaka niwe na uhakika kwamba kweli hapa Bwana ametoa na kweli kwamba jina la Bwana linabarikiwa katika huyu mtu anayezikwa. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mbele ya kiti chako cha enzi ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza kwa ajili ya neema yako ambayo umeachiliwa na ufahamu na maarifa katika habari ya kusafiri kwetu, ili hata Kristo unapokuja kulitoa kanisa lako, kutoa watakatifu wako, kutoa wale ambao tayari bibi harusi aliyekuwa tayari, ile nchi isiwe mali na miliki ya shetani. Baba, ninaleta damu ya Yesu ya ukombozi kusafisha, kutakasa safari yote ya kizazi cha kwanza cha mwanamke na uzao wake, cha pili, cha tatu, cha nne. Kanisa lako e Mungu wa miungu likapokee nguvu ya utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaruhusu uweza wa agano lako jipya ambalo ni uhai wa Mungu, agano la damu takatifu, damu isiyo na ila, isiyo na wa. Umesema katika Waebrania 9 mstari ule wa 13 hadi wa 15 kwamba ikiwa damu ya mbuzi na ya kuku na ya njiwa walionyunyizwa waone uchafu iliweza kuwasafisha, je, si zaidi damu yako Yesu? Sio zaidi Bwana? Hiyo damu inaweza, hiyo damu inatosha, hiyo damu sasa na ipite, damu ya Yesu ipite kwenye safari ya kila mmoja mmoja, kwenye njia ya kila mmoja mmoja, kwenye kizazi cha kila mmoja mmoja, kwenye miguu ya kila mmoja mmoja, kila nyayo zilipo kwenye ufalme wa kuzimu, kwenye mamlaka ya giza, kwenye maambatano na uzinzi na uchawi na majini na mapepo na wabashiri na wasihiri. E Mungu, ninapeleka damu ya Yesu kuosha, kutakasa, kusafisha, kukomboa. Nami naachilia moto wa Roho Mtakatifu, Yeremia 23:29, nikipasua na kuharibu na kukata hizo connection zote, maunganiko yote, nira zote nazifungua kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Walinzi na wasimamizi wote wanaokwamisha ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia upanga kwa jina la Yesu Kristo, naachilia upanga wa Roho wa Efeso 6:17, naachilia upanga kwenda kuwachinja majoka, majini, mapepo, walinzi wa kipepo, walinzi na wasimamizi wa kuzimu wanaolinda mwanamke na uzao wake katika damu ya Yesu. Wakati huu Bwana wa mabwana, usipolinda mji walinda kesha bure. Ninaalika ulinzi wako kwa kila mmoja na ninaalika nuru yako. Ninaomba msaada toka patakatifu Sawa na Zaburi ya 20, ikamuinue kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu Yesu ikainue kanisa, ikainue watu wako na kuwaweka mahali ambapo Bwana umekusudia katika damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima juu ya nchi yote na uponyaji, na Mungu kaone, na Mungu kasikie, na Mungu katende vile ambavyo sisi hatuwezi kuomba, vile ambavyo hatujui wala hatuoni. Ninakutukuza sawa na Efeso 3:20, na ninakubariki na ninapokea katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu juu ya nchi yote na juu ya mwanamke na uzao wake. Amen. Amen.